Ule msemo ni wa kwangu, sio wa Steve kama watu ambao wanavyodhania. Steve ni mtu amekuwa wa kwanza kuushoot katika YouTube yake na kupost, mimi nikiwa sijui. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekuja kuanza kuufanya tayari Steve alikuwa ameshauongea kwenye YouTube, ndio maana sasa hivi anakuja kuweka vithibitisho ambavyo ni vya ajabu. Yaani ndio hivyo watu wana support. So msemo ni wa Steve by the way na nini, Shafii kama umemuiga, japo watu wanajua kama mimi ndo nimeuleta viral, lakini mimi pia ndo nimeuanzisha. Yaani watu wanasema msemo ni umeanzishwa na Steve, lakini wewe ndo umeuleta viral. Kumbe mimi ndo nimeuleta ule msemo na mimi ndo nimeuleta viral. Sema Steve alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye ametengeneza clip tayari.
Na sawa. Sasa haya maneno ambayo yanazungumzwa na kina Ndaro, nimeona temporary post nyingi sana pale Instagram, kina Ndaro, kina Chadi Talent na wengine comedians wanasema kwamba wewe ni mwizi bana, umeiba huo msemo. Haya maneno hayakukati kwa namna moja ama nyingine, Shafii?
Hainikati kwa sababu mimi nimezoea sana maneno. Ndaro ni mwanae sana Steve. Kwa hiyo sometimes kushirikiana ni kawaida. Umeona? Kwa hiyo mimi hainikati chochote. Mimi nimeshakutana na maneno mengi sana. Yaani hainikati. Ila naona ni watoto wadogo ambao wamekosa kazi, wameanza kufuatilia fuatilia vitu vya watu. Na mimi nimewambia nitawakomesha. Yaani hii wiki nitawaonyesha. Nataka niwaambie tu kwamba hawaniwezi kwa lolote, na msemo wangu kwa sababu nimeshaenda sasa hivi kuusajili, nimeshatoa vithibitisho vyote, na jana nilikuwa kwa mwanasheria wangu na mwanasheria wangu ameniambia ushindi ni 100%. Yaani ninavyokuambia mpaka sasa hivi Steve ni anatuma meseji za kuomba msamaha kwa sababu ilikuwa inatakiwa kuna pesa anilipe kwa sababu ya kuanza kuzungumzia ule msemo ni wa kwake. Kwa hiyo nimemwambia kabisa kwamba asiponilipa fedha kama sio leo au kesho, mimi nitapost zile meseji zake ambazo yeye alikuwa anaomba msamaha na kuweza kuambia watu walichokuwa anafanya amekosea, ananipotezea muda. Mimi sipo kwa ajili ya trending, mimi nimeshaenda mjini, yaani mimi sio underground comedian. Mimi ni new generation comedian ambao tunafanya vizuri, Mungu anatubless. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya kiki, sipo kwa ajili ya kuandaa kitu eti kwa sababu ya watu wanitazama, kwa sababu tayari watu wameshanitazama.